Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, nina furaha bila ya kiasi wala basi. Buterere wa maadraka mabuterere, ni mara yangu ya kwanza nafika Buterere na sikutegemea ningelipata mapokezi makubwa kiasi hichi, na mmenishangaza, naingia tu na mmenipa zawadi hapo hapo. Nami zawadi niliyowaletea leo ni hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ameipokea Alimamu Ibn Hibban na Alimamu Ahmad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna anavyowapenda wanawake na namna anavyowahurumia wanawake na namna anavyowathamini wanawake na namna anavyowajali wanawake, amewapa masharti manne tu ya kuingia peponi. Wakati wanaume ili tuingie peponi ni kazi kweli kweli. Am hasibtum an tadkhulu ljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah anasema, au mnadhani ya kuwa mtaingia janna, mtaingia peponi hivi hivi bure bure, ili hali tayari habari za wale waliokuwa kabla yenu tayari zimekwisha wafikia. Hao si wengine, ni watukufu wa daraja, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema massathumul ba'sa, wamepatwa na mabalaa mbalimbali, wadharra, wamepatwa na madhara mbalimbali, misukosuko mbalimbali. Kisha Allah anasema wazulzilu, na wakatikiswa kweli kweli, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah, mpaka mtume ikafika pahala akasema yeye na masahaba zake, mata nasrullah, ni wakati gani sasa tutapata nusra ya Allah? Ala inna nasrallahi qarib. Allah anasema hakika si vinginevyo, nusra ya Allah iko karibu. Kina mama na mabinti na wasichana na wote kwa ujumla, wangapi wanatamani kuingia janna? Mkono juu. Allahu akbar! Allah awape jannatul firdaus. Tena mkae jirani kabisa na Bwana Mtume Muhammad. Wangapi wanatamani kuingia motoni? Allah atuepushe na moto wake. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa masharti manne tu kwa wanawake. Ukishikamana na haya masharti manne utachagua mwenyewe kuingia peponi kupitia mlango gani. Subhanallah, hata wanaume hatujaambiwa hivyo. Yaani nyinyi mtakuja kudeka kweli kweli siku ya Kiyama.
Mtachagua mlango. Janna ina milango mingapi? Minane, na jahannam ndio ina milango saba. Moto una milango saba na janna ina milango minane. Sikiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akisimamisha swala ngapi? Tano. Sharti la kwanza, ukishikamana na ibada ya sala tano. Sharti la pili, wasamat shahraha, na akawa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sharti la tatu, wa ataat ba'laha, na akawa anamtii na kumheshimu na kumsikiliza mume wake. Sharti la nne, wahafidhat farjaha, na akahifadhi mwili wake na utupu wake. Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia janna, ingia peponi. Min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, tena katika milango yake minane, mlango utakao mwenyewe. Subhanallah. Sharti la kwanza kina mama ni lipi? Kuswali sala tano. Mtu asiyeswali wallahi hawezi kuingia janna siku ya Kiyama. Hayo sijayasema mimi, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Kumbe shairi langu mnalijua eh? Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za Kiyama. Sio mimi niliyosema mtu asiyeswali hawezi kuingia peponi. Allah kasema. Allah anasema nini? Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani siku ya Kiyama juu ya mambo mabaya iliyoyafanya nafsi hiyo. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Fi jannatin yatasaalun, pindi watakapokuwa katika bustani mbalimbali ndani ya janna, watakuwa wanaulizana wao na watu wa motoni. Anil mujrimin, nyinyi mlio waovu, nyinyi watu wa motoni. Maana Allah ataondoa pazia, watu wa motoni na peponi tutakuwa tunaonana. Allah tujalie tuwe watu wa peponi. Watu wa peponi watakuwa wanaona watu wa motoni. Watu wa peponi huku wanakula raha, kuku kwa mrija. Kikwetu tunasema kuku kwa mrija. Watanzania wana tabu. Mrija mnaujua? Ile
Mnaniangusha watu wa Buterere, mjui mrija. Ewa, endelea, watanipata.
ule wa kunywea juisi, si mshajua? Ile unatia kwenye juisi, unanyonya juisi. Eti kuku kwa mrija. Sasa ile mrija unaingia kwenye juisi, unaingia kwenye kuku. Ndio sisi wabongo tuna taabu.
Sisi tunaita mkenge, Sheikh.
Mnaita mkenge, sisi tunaita mrija. Allahu akbar. Huyu ndio Allah. Angalia lugha hizo. Watu wa peponi watakuwa wanawatazama watu wa motoni, we fulani, we binti fulani, we vipi, mbona unaungua, imekuwaje leo umeingia motoni? Watu wa motoni watanyoosha maneno, hawatosema uongo, hakuna longolongo. Siku hiyo ya Kiyama watasema nini? Watasema qalu lam naku minal musallin. Nasema tumeingia motoni leo, tunateseka, tunaungua kwa sababu duniani hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Chukua hiyo, kama hauswali hauwezi kuingia peponi, hata mashekhe wakikuombea dua 222.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo jambo la kwanza mwanamke akishika amepata tiketi ya kwanza ya kwenda peponi. Jambo gani? Salah. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake hakuna udhuru, hakuna dharura ya Muislamu kuacha kuswali. Dharura za swala ziko mbili kwa wanaume na kwa wanawake ziko tatu. Dharura ya kwanza ikiwa mtu amesahau. Ukisahau, ukija kukumbuka wakati wowote unatakiwa uswali. Kuna watu wanasema salatu dhuhuri ishanipita basi nitaenda kuiswali na asr. Hakuna hiyo. Swali wakati wowote. Muda wa kuwa umeghafilika, umejisahau, utakapokumbuka tu kaswali, hata kama sio muda wa sala. Udhuru wa pili wa salah ni kupitiwa na usingizi, umelala. Na udhuru wa tatu kwa kina mama ni pale mnapopata zile ada zenu, mmeambiwa msiswali wala msifunge. Na angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyowapenda. Amewaambia mkitaharika, ikimalizika ile hedhi au nifasi, mulipe siyam, funga tu ndo mulipe, sala msilipe, kwa sababu zitakuwa ni nyingi, mtapata taabu kwenye kuziswali. Kwa hiyo hii ni ya kwanza ndugu zangu, tiketi ya kwanza ya akina mama kuingia peponi ni kufanya nini? Kuswali sala tano. Tiketi ya pili, wasamat shahraha, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakati gani mwanamke anaruhusiwa asifunge? Pale anapopata dharura zake, ada zake, sawa eh? Lakini akishatwaharika ataendelea kufunga. Ramadhani ikiisha, mulipe madeni yenu. Wanawake wengi wa Kiislamu ni wavivu wa kulipa madeni ya Allah. Uongo kweli? Mwanamke mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosimulia sahaba Ibn Abdullah Ibn Abbas, na riwaya nyingine ni mwanaume. Riwaya hii ya mwanamke, mwanamke anasema ya Rasulallah, amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad anasema ya Rasulallah, ewe Mtume, ewe Bwana Mtume, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki. Allah amrahamu kila ambaye mama yake amefariki. Ya Rabbi, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki warahamu, wasameh makosa yao, waongezee katika mema yao, wafutie makosa yao na wafutie madhambi yao, na wapandishe daraja ya hali ya juu, wajalie wawe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wale ambao wazazi wao bado angali wako hai, ya Rabbi wahifadhie wazazi wao, watunzie wazazi wao, walindie wazazi wao, wapambe kwa siha na afya njema wazazi wao, waepushe na maradhi yote ya arhamar rahimin. Mwanamke anakuja kwa Bwana Mtume asema, Rasulullah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amekwisha fariki. Wa alaiha saumu shahrin, anadaiwa funga ya mwezi mzima. Afa asumu anha, je, nimfungie nimlipie madeni yake? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa ni fundi, mwalimu wa walimu, msomi wa wasomi, imamu wa maimamu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, kiongozi aliyetukuka nambari moja duniani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akataka amfundishe kwa vitendo na si kwa maneno. Akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadhihi, Waonaje mama yako mzazi angelikuwa amefariki ana deni ya pesa kwa rafiki yake, rafiki zake, majirani, anadaiwa alikopa dera, anadaiwa alikopa unga, anadaiwa na watu, ungemlipia madeni yake ya mali ya watu? Akasema naam, ningemlipia. Akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda. Basi ikiwa hivi ndivyo ilivyo, deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Deni la Allah ni lipi hapo? Saum. Leo Waislamu wote, mtu maiti wako, marehemu wako akifa, anadaiwa pepe, unadaiwa deni. Hata kama wewe ni maskini na fukara, utahangaika kulia kushoto, ufanye nini? Ulipe, kwa sababu unajua mtu akifa na deni, mali za watu, ataenda kuumia huko. Lakini tumesahau ya kuwa kuna deni ya Allah ndio ina haki zaidi kulipwa. Na deni ya Allah ni ipi hapa? Saumu. Lipeni madeni kina mama, acheni kula kula. Unasema nitafunga wiki ijayo, mwezi ujao, unakwenda mpaka unakutana na Ramadhan. Na baadhi ya wanawake anasema ni sunna kuchelewesha mwanamke kulipa funga zake. Haya, sunna ya nani? Bibi Aisha imekuja katika vitabu mbalimbali na katika Riyadhus Salihin anasema alikuwa na madeni ya Ramadhan, anapopatwa na ada zake alikuwa anajikuta analipa Shaaban kabla ya Ramadhani nyingine. Akaulizwa kwa nini? Akasema anakuwa bize na Mtume, yaani muda wote anatekeleza haki za Mtume. Sasa yule ni mke wa nani? Ameeleza illa, walhukmu yaduru maa illatihi wujudan wa adama. Sababu iliyomfanya Bibi Aisha alikuwa anakuja kulipa madeni yake Shaabani inayokuja kabla ya Ramadhani inayokuja kwa mwezi mmoja ni kwa sababu ya kumuhendo, kumlea, kumweka Bwana Mtume juu ya kichwa chake. We mume wako Mtume. Bibi Aisha anasema nilikuwa naona, yani alikuwa yuko bize na Mtume, anamfurahisha Mtume. Mtume akimtaka wakati wowote anampa haki zake, anamtazama Mtume, anamchunga Mtume, anamwangalia Mtume kwa macho mawili, anajikuta mpaka yale madeni yake anaghafilika nayo, anakuja kufunga Shaabani nyingine hiyo imeshakaribia. Yuko bize na nani? Na Mtume. Sasa we mume wako Mtume, wasema nami niko bize na mume wangu. Tumeelewana jamani, eh? Tulipe madeni. Tukifa na madeni ya saumu, wallahi mtawapa tabu familia zenu waje kukulipieni. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata wa alayhi saumun au siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki ili hali anadaiwa madeni ya funga, madeni ya saumu, ndugu zake ndio wamlipie. Haya, una uhakika gani kama ndugu zako watakulipia? Ndugu wenyewe sasa hivi tia maji, tia maji. Ndugu wenyewe sasa hivi ndugu wa mashaka, wanakutakia mabaya, hawakutakii mazuri. Uongo, uongo. Sasa je, bora ufunge mapema ulipe madeni yako. Sawa jamani? Kwa hiyo tiketi ya kwanza mwanamke kuingia janna ni ipi? Sala. Na tiketi ya pili? Saumu. Tiketi ya tatu Bwana Mtume anasema wa ataat ba'laha, na akamtii mume wake. Wangapi wana mume? Wangapi wana waume? Wangapi wameolewa? Buterere nzima.
Ndio Buterere hii.
Walioolewa mkono juu.
Wezai. Hajasema walioolewa, wenye wako na waume, wewe una mume.
Mtata huyu. Wenye waume mkono juu.
Sheikh, mimi nawajua, akisema uongo nitawaumbua hapa.
Jamani, Sheikh Zuberi utadhani sio Mrundi, utadhani Mtanzania. Maana Watanzania sisi ndio tuna mbwembwe na tuna utata.
Sasa huyu Mrundi huu tata na mbwembe kautoa wapi?
Si nyie mmenifunza shekhe.
Anasema sisi tumemfundisha makeke, na mimi natokea kwetu Temeke, ni mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, na ukituzingua tunakupiga mateke. Leo nimefurahi sana mpaka nasoma mashairi mbalimbali. Mmenifurahisha watu wa Buterere, Allah awafurahishe. Ndugu zangu, tiketi ya tatu ya mwanamke kuingia janna, yule aliyoolewa amtii mume wake. Allah anasema katika Suratu Nisa, Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Hata uwe nani, madama una mume uko chini ya mume wako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Arrijalu qawwamuna ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake kutokana na yale ambayo Allah ameyafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah amewafadhilisha wanaume baadhi yao juu ya baadhi yenu, ni kutokana na wanaume ndio watoaji. Kabla hajaenda kazini ataweka mezani pesa pale ya kula. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kutokana na kutoa kwao katika mali zao. Kisha Allah akasema, sasa mwanamke mwema, sasa tega sikio wewe mwanamke mwema. Allah anatoa ushuhuda, Allah anatoa ushahidi mwanamke mwema ni yupi ndani ya Suratu An-Nisa aya nambari 34. Allah anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun bilghaibi bima hafidha Allah. Allahu akbar. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wema wanawatii waume zao, wanawaheshimu waume zao, wanawasikiliza waume zao. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na ni wale wenye kuwahifadhi waume zao hata pale wanapokuwa hawapo, kwa sababu Allah ndo kawaambia mujihifadhi hata kama waume zenu hawapo. Leo kuna wanawake ni wacha Mungu, wanajisitiri, wanajihifadhi, mume wake yupo, akisafiri tu anachepuka, anapiga simu kwa buzi lake, baby kashaondoka zake, kwa raha zetu sasa njoo. Huyo sio mwanamke mwema. Anamcha Allah na anajihifadhi pale ambapo mume wake yupo. Mume akiondoka tu anachepuka. Najua, mimi najua sisi wanaume ni wakorofi. Najua wako wanawake wengi wanapata tabu katika ndoa zao. Najua kuna wanaume hawajui kuishi na wake zao vizuri. Najua kuna wanaume hawajui kutoa maneno mazuri kwa wake zao. Najua kuna wanaume hawawaheshimu wake zao, wanaishi na wake zao kama wanajeshi. Hakuna furaha ndani, hakuna kupiga stori, hakuna kucheka na mke, muda wote amenuna, utadhani kala limao. Lakini hakuna watu duniani wana subira kama wanawake. Wafanyeni subira. Ukisema mbona yeye iko hivi iko hivi, Sema mimi nafanya subira kwa ajili ya Allah ili upate janna siku ya Kiyama. Na yeye kama anakudhulumu itakula kwake siku ya Kiyama. Tumeelewana kina mama? Na nyinyi wanaume, kina Sheikh Zuberi na wengine, wapendeni wake zenu. Ni sunna kumpenda mke. Bwana Mtume siku moja anaulizwa, ni nani mtu wa kwanza namba moja unampenda duniani? Akasema mke wangu Aisha. Leo mnaona aibu kusema bwana Sheikh, vipi wewe nani unampenda namba moja? Mamangu. Mimi sikusudii mama yako. Haya, nani namba moja? Babangu. Sikusudii wazazi wako. Nani namba moja nampenda? Anakwepa, anapiga chenga. Sema baby wangu, sweetie hati wangu, mke wangu. Sema nimeshikwa na mama fulani sifurukuti. Ukisema bali mwanaume mzima limeshikwa na mkewe, unataka nishikwe na nani? Na hawara kama sio mke wangu? Sheikh Zuberi, nani ni mtu wa kwanza unampenda duniani ukimtoa Allah na Mtume Muhammad?
Mke wangu.
Takbir, takbir, takbir!
Mke wangu.
Hongera mke wake na shekhe. Na wanaume naomba niwapashe leo kutoka Buterere wa maadraka mabuterere. Kwa nini mnawapenda wake zenu pindi wanapokuwa ni wachumba kabla hamjawaoa? Kabla hamjaolewa mnapewa maneno mazuri, sweetie, my honey, my banana, sweetie heart, baby. Hapa hajakuoa hapo, anakutengeneza akukamate. Ukiomba, ukikohoa kidogo tu anakutumia kafaranga kadogo, si ndio? 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000 mpaka 100, 100,000. Hapa hajakuoa. Akisha kuoa maneno matamu yote yamekwisha. Kwa nini? Wakati gani anastahiki kupewa maneno mazuri? Alipokuwa mchumba wako kabla hujamuoa au baada ya kumuoa? Baada ya kumuoa anastahiki maneno mazuri kwa sababu ni mke wako. Kwa hiyo wanaume badilikeni, naona na nyinyi mmekuja kwenye muhadhara na si mmejileta wenyewe, mko dirishani. Mwanamke anatakiwa apewe maneno mazuri. Hakuna mtu anayeridhika kama mwanamke, kama mtoto mdogo. Ukimpa maneno mazuri anaridhika haraka. Mbona Mtume Muhammad alikuwa anatoa maneno mazuri? Siku moja alimwambia Bibi Aisha, wallahi najua ukinikasirikia. Hata Mtume alikuwa akikasirikiwa babu. Wewe mwanamke akinuna, umenuna, umesusa. Ukipandisha vioo mimi natia tinted. Ukimwona mke wako akasirika, shuka chini. Mke wangu nini tatizo? Mbona umekasirika, nimekuudhi? Mtume anakasirikiwa na anajua nimekasirikiwa. Bibi Aisha anasema, da, kweli we Mtume, mimi unaniudhi siku nyingine, na ukiniudhi na Mtume akamwambia, mimi najua ukinikasirikia. Akauliza, unajuaje? Akasema, wakati unaapa, ukiwa uko na watu wako unaapa, badala ya kusema wa Rabbi Muhammad, na apa kwa Mola aliyemtuma nani? Muhammad. Bibi Aisha, Mtume anasema nikisikia tunasema wa Rabbi Ibrahim, na apa kwa Mola wa Nabii Ibrahim. Mtume anasema tayari nishamuudhi huyu. Mtume anaye ndani mume wake, mtume wa mwisho, haapi kwa jina la Mola wa Muhammad, anaapa kwa jina la Mola wa Ibrahimu wa mbali huko. Bibi Aisha sema ndiyo, siku nyingine unanikera, ukinikera nahisi tabu kutaja jina lako. Mbona hajasema ala, kumbe uko hivyo eh? Basi nakuacha talaka tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, tatu mpelekee si babu yako. Kuna wanaume hawana adabu, akimwacha mke anaacha na familia nzima. Wewe umeoa familia nzima we, eti tatu zako tatu za mama. Huna adabu, hujui sunna. Sunna ikibidi kuacha, yani ndio riziki maisha. Bwana Mtume asema acha talaka moja na eda akae nyumbani kwako.
Kwa hiyo ndugu zangu, tiketi ya tatu ya mwanamke kuingia janna ni kumtii nani? Mume wake. Wafanyeni subira, hao ndo wanaume wa zama hizi. Ni wachache wenye kumwogopa Allah, ni wachache wenye kujua haki za wake zao. Fanyeni subira, na kwa subra yenu insha Allah, Allah atawalipa duniani hadi akhera. Sharti la mwisho na la nne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa hafidhat farjaha, mwanamke ahifadhi utupu wake, asitoke nje ya ndoa, asizini. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Dhambi ya kwanza kubwa mbele ya Allah ni shirki, dhambi ya pili kuua, na dhambi ya tatu kuzini. Leo wangapi wanazini, wanachepuka, akipata mimba anatoa, anapata madhambi mawili kwa wakati mmoja, ya kuua na ya kuzini. Msitoke nje ya ndoa zenu, nyinyi mliolewa na nyinyi wasichana ambao hamjaolewa, lindeni heshima zenu na lindeni miili yenu na lindeni bikra zenu. Wanaume hatuna maana sisi. Ndugu yangu Khalid Ali, tukiwa tunakuja, huyu ndugu yangu sana huyu ndio ananipeleka safari zangu zote, mashaallah, ni dereva wa kimataifa. Allah mhifadhi, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, yeye pamoja na mimi na sote kwa ujumla.
Na ampe mke Buterere.
Ampe mke Buterere. Hiyo sijasema mimi, mke wake atakuja, wanawake wawili watakasirika, kwa sababu wanawake hakuna sunna ambayo hamuitaki nyinyi kama sunna kuongeza mke. Uongo? Mnasemaga hamuoni sunna zingine. Kuna sunna kupaka wanja ni sunna eh? Kuna sunna ya ndevu, si ndio hivyo eh? Kuna sunna kufunga Jumatatu na Alhamis eh? Kuna sunna kuwa na tabia njema eh? Na kuna sunna kuamka qiyamul laili, si ndio? Wanaume hamuoni sunna zote, mnaona sunna kuoa tu, mnasema. Mimi nawajua. Kwa kumalizia, mwanamke akiswali swala tano, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akamtii na kumheshimu mume wake, akahifadhi mwili wake, qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia janna, ingia peponi, min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, tena chagua mwenyewe mlango wowote katika milango yake minane. Kuna mlango wa Ar-Rayyan, mlango wa funga, kuna mlango wa sala, kuna mlango wa birrul walidain, mlango wa kuwafanyia wema wazazi wawili, kuna mlango wa haj, kuna mlango wa jihad. Chagua mwenyewe, unadeka mama, unachagua mlango unaoutaka. Kwa nini? Duniani ulifanya mambo manne umeshikamana nayo: ibada ya swala, ibada ya saum, umemtii mume wako na umehifadhi mwili wako. Na kama hujaolewa, masharti yanapungua, si manne tena, itakuwa mangapi? Matatu. Uswali swala tano, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, uhifadhi mwili wako. Huna mume, basi Allah atakuletea mume. Namwomba Allah kila aliolewa katika nyinyi, Allah adumishe ndoa zenu. Allah ajalie waume zenu waongoke, wapate akili, wawaheshimu sana. Allah ajalie waume zenu wawapende kweli kweli kama Bwana Mtume alivyopenda wake zake. Allah ajalie waume zenu wawape maneno mazuri, kauli nzuri, wawatunze vizuri, wawathamini vizuri. Mliolewa katika nyinyi, kama hamna watoto, Allah akupeni watoto wema. Na wale mabachelati ambao hawajaolewa, Allah awape waume, waume wa kheri na baraka, waume wazuri mahensam, walioshika Qur'ani na Sunna. Awajalie ume zao wawasikilize, wawaheshimu. Allah alivyotukutanisha katika msikiti huu Masjid Tauba hapa Buterere, Allah apokee tauba zetu, atusameh makosa yetu. Allah kama ulivyotukutanisha ndani ya nyumba yako, akhera tukutanishe katika pepo Al-Firdaus Al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma'a an-nabiyina والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Allah awafurahishe duniani hadi akhera. Mwenye maradhi Allah amvue maradhi yake, mwenye mahitajio yake Allah ampe mahitajio yake duniani na ya akhera. Allah akupeni vyote mnavyovitaka, Allah akuepusheni na vyote msivyovitaka. Allah atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah atuepushe na mahasidi. Allah atuepushe na wenye visokoro kwinyo. Allah atuepushe na wenye chuki. Allah atuepushe na wenye sihri na uchawi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.